Imepokea mashine zitakazosaidia katika uhifadhi wa chanjo tofauti za korona. Mashine hizi zimetolewa kama msaada na serikali ya Japan kupitia ubalozi wake, hili likipiga jeki vita dhidi ya janga la korona.
Serikali ya Kenya imepokea majokofu 12 yatakayosaidia katika uhifadhi wa dozi za chanjo ya korona, shughuli iliyofanyika katika makao makuu ya Wizara ya Afya ikiongozwa na Waziri wa Afya na ubalozi wa taifa la Japan. Kulingana na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, mashine hizi zina uwezo wa kuhifadhi kiasi cha dozi milioni 3, akisema kuwa zitasaidia kuziweka chanjo hizi katika vipimo vya joto vya digrii 70.
We are grateful that today the government of Japan is donating some 12 ultra cold chain freezers with a storage capacity of 3 million doses. To deploy Pfizer and any other future vaccines that may require ultra cold chain temperatures will now not be a challenge at all.
Kagwe alisema tatu ya mashine zile zitapelekwa katika kituo maalum kinachoshughulikia na kuweka chanjo katika eneo la Kitengela, akiongeza kuwa zilizokuwa zimebaki zingegawanywa katika vituo vilivyobaki katika kaunti ya Nairobi, Nyeri na Kakamega.
3 of these freezers will be placed at the central vaccine stores in Kitengela, while the rest will be distributed to our 9 regional stores in Nairobi, Eldoret, Kisumu, Mombasa, Nakuru, Nyeri, Meru and Kakamega.
Daktari Willis Akhwale, mwenyekiti wa kamati ya COVID-19, aliweka wazi kuwa chanjo aina ya Pfizer ingewekwa katika vituo ambavyo vina uwezo wa kuchanja watu 100 kwa siku ili kuzuia kuharibika kwa chanjo, hususan wakati huu nchi inalenga kuchanja watu milioni 10 kufikia mwezi wa Desemba mwaka huu.
Our recommendation is that because the vaccine, once it is thawed or removed from the deep freezers, it has to be used within 28 days. Then our recommendation is facilities that can vaccinate 100 people consistently per day. We will not put Pfizer in facilities that don't have a high volume. And therefore, counties have been asked to identify which facilities will actually stock Pfizer, and once they are
Waziri wa Afya alitangaza kuwa wana mipango ya kuwapa watu wenye umri wa miaka 50 na wanaofanya kazi katika hoteli kipaumbele cha kupokea chanjo, akisisitiza kuwa wafanyikazi wa serikali kama walimu walifaa wawe katika mstari wa kwanza katika kupokea chanjo ya korona. Wizara ya Afya imeahidi usalama wa chanjo ambazo tayari zimefika nchini na kwamba hawatakubali kupokea chanjo ambazo zina uwezo wa kuharibika haraka. Ken Wawero, Runinga ya KU.
Na tukisalia na maswala ya kufungamana na korona.